Na tetesi za kibiashara vilevile zimeweza kushuhudiwa Kiambu, ambapo wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali wanalalamikia hali duni ya biashara licha ya matarajio waliokuwa nayo mwanzoni mwa mwaka huu kwamba hali ya uchumi ingepata nafuu. Baadhi yao wamefunga biashara zao wakilalamikia kodi za juu kutoka kwa serikali kuu na zile za kaunti. Wakizungumza katika mitaa mbalimbali katika kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara hao wanadai Wakenya wengi hawana pesa mfukoni na kuiomba serikali kuu na zile za kaunti kuweka mikakati pamoja na sheria zitakazosaidia katika kuinua biashara haswa kwa Wakenya wa tabaka la chini, wakipendekeza kuwepo kwa hazina kutoka kwa serikali za kaunti itawasaidia kukopa kwa ada za chini.
Sababu hii serikali ilikuwa imetuambia ya kwamba kulingana na fikra ama manifesto ya hii serikali ilikuwa imesema ni pesa mfukoni. Ningependa tu kwa sababu yale matamshi ambayo mtu ametoa kwa mdomo, amesema pesa kwa mfukoni, tafadhali tu ningeuliza president wetu aangalie hali ya pesa mfukoni.
Kuna wakati tulikuwa kama saa hii tuko too busy, too busy, too busy, watu wakisaviwa lunch nini, but saa hii hata ukiingia huku kwangu kuna watu wachache juu watu hawana pesa, sijui ni nini inaendelea.
Zile shida tunapitia, kitu ya kwanza, mtu akifika kufunga biashara anakosa capital, anakosa pesa ya kumaintain ile biashara, nayo ile kodi lazima mtu alipe tax, lazima mtu alipe license, lakini serikali kuu na county haitaki kujua zile mashida tunapitia pale.